Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza. Hii ikiwa ni tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2022. Kama umekuwa ukifuatilia haya mafunzo kwenye YouTube channel hii yangu Benson Mwanza, pia kama hujasubscribe tafadhali subscribe, na pia pale utakuwa unapata mafunzo kila siku. Ukisubscribe angalia pale, pia angalia notification kabel kadogo pale kando, enda finya pale, itakuwa ina kunotify kila wakati napoyaweka mahubiri, mafunzo, neno lake Mwenyezi Mungu kila siku. Jana tuliangazia, tunaendelea kuangazia mambo na ambayo ukiyafuata mwaka huu wa 2022 utakuwa na mwaka wa baraka na neema zake Mwenyezi Mungu zitakuwa na wewe, na utakuwa na mwaka na ambao utashuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu. Na hiyo jana tuliangazia kuhusiana na pendo lake Mwenyezi Mungu na pia kumpenda Mungu, ili pendo na ambalo linatuwezesha kupata ile neema, na neema na ambayo inatuwezesha na hata wakati tunapitia changamoto hatutaondoka katika upendo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukimpenda Mwenyezi Mungu kuna neema anaokupa, na hata wakati unapopitia changamoto hautamsahau Mungu, utasalia kusimama katika wokovu na katika pendo lake Mwenyezi Mungu. Na hii leo pia ningependa tuangazie jambo lingine. Hii leo ningependa tuangazie zaidi kuhusiana na kufuata masharti yake Mwenyezi Mungu, kufuata masharti yake Mwenyezi Mungu na kibali chake kitakuwa juu yako. Na unaposoma Biblia utapata njia moja ambayo Biblia imezungumzia kuhusiana na kupata kibali chake Mwenyezi Mungu ni inasema kwamba apataye mke anapata kitu kema, na pia anapokea kibali kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na pia unaweza ukapokea kibali kwa kufuata na kutii maagizo yake Mwenyezi Mungu, neno lake Mwenyezi Mungu ndiyo ninalozungumzia. Na ningependa tusome pale kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 35 na 36. Inasema hivi: wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Unaona pale walifuata yale maagizo waliopewa na Musa, na pale Biblia inatuambia kwamba Mungu aliwapa kipendeleo mbele za Wamisri, na unaona ni kana kwamba Biblia inatuambia waliwateka nyara. In simple, walipoenda kuomba zile dhahabu, walipoenda kuomba zile fedha na mavazi, wana wa Misri au Wamisri hawakupinga hilo, lakini waliwapea pasipo na kung'ang'ana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana wa Israeli walifata maagizo yake Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wake Musa, na ambaye aliwaambia waende katika nyumba za Wamisri na wakaombe vitu. Na vivyo hivyo unaona pale Mungu aliwapea kupendelewa, na pale utagundua kwamba lile alikuwa tu agizo la Musa, lakini ilikuwa ahadi yake Mwenyezi Mungu kwa Ibrahimu. Unapoangalia pale katika kitabu pale cha Kutoka pia sura ya 3 mstari wa 21 hadi 22 nasema hivi: nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Unaposoma lugha zingine utapata ni kupendelewa, utapata ni kibali mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo watakapokwenda zenu hawatakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Unaona, hili neno lake Mwenyezi Mungu, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikuwa tayari ashatoa ile ahadi awali. Kwa hivyo hayakuwa maneno yake Musa tu alipowaambia waende kwa Wamisri wakaombe dhahabu, wakaombe fedha, wakaombe mavazi, na Mungu akawapa kupendelewa. Kwa hivyo hizo vitu walipewa pasipo na kung'ang'ana. Unapoangalia Mwanzo sura ya 15 mstari wa 14 nasema, hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maagizo Musa aliyowapa wale wa Israeli ilikuwa ahadi yake Mwenyezi Mungu katika neno lake. Na unaona pale alikuwa anazungumza na Ibrahimu pale tumesoma katika Mwanzo 15 mstari wa 4 wa 14, anasema hata na taifa lile, taifa lipi? Mungu alikuwa anamuelezea kwamba utafanyika kuwa baba wa mataifa, uzao wako utakuwa mwingi, na pale itafika wakati watatekwa na kupelekwa katika nchi na ambao sio yao, na pale watafanywa watumwa, watatumikia Wamisri kwa miaka mingi. Lakini Mungu anasema lile taifa itafika wakati atalihukumu, na pia anasema baadaye watatoka na mali mengi ama mali nyingi. Kwa sababu gani? Ili lilikuwa ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na unapata katika haya maisha tunayoyaishi, tunaishi juu ya ahadi zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, na zinatekelezwa wakati tunatii zile ahadi, tunatii lile neno lake Mwenyezi Mungu, tunatii yale maagizo Mungu ametupa. Kwa hivyo huu mwaka 2022 hakikisha kwamba unalitii neno lake Mwenyezi Mungu na utapata kupendelewa, kwa sababu ukipendelewa na Mungu hakuna yeyote yule ambaye atakupendelea. Utapata unafanya mambo yako kwa urahisi. Kama ni kampuni utapata inapata faida, kama we ni mtu binafsi utapata unapata faida. Kwa sababu gani? Umependelewa na Mungu, na Mungu akikupendelea basi wanadamu hawana lingine ila kukupendelea. Na unajua hili neno la Mungu linatuambia pia, wakati njia zako zinakuwa sawa na Mungu, anafanya na hata maadui zako kuwa na amani na wewe. Na utapata nyakati nyingi tunapoishi haya maisha tunang'ang'ana na watu na ambao hatutakii, watu na ambao hawatupendi, watu na ambao wanatupinga. Lakini badala ya kushinda ukibishana wao huu mwaka 2022, si utafute kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu, na utapokea kibali na chake Mwenyezi Mungu, na hata hao watu na ambao umeishi ukipigana na wao hautapigana na wao tena, maana Mungu atakupendelea. Kwa sababu gani? Yesu Kristo akawaambia, ukizishika amri zangu Baba yangu wa mbinguni atakupenda. Mungu hawezi akakupenda na maisha yako yakasalia jinsi yalivyokuwa. Unaona, Daudi ni mfano mzuri. Mungu alipendezwa na yeye, Mungu alimpenda na anamshuhudia. Vivyo hivyo katika ya maisha nao mwaka 2022 tunastahili kufuata zaidi maagizo yake Mwenyezi Mungu. Nimekupea mfano na wana wa Misri na ama wana wa Israeli kunradhi, na ambapo unaona kwamba wao Musa aliwapea maelezo ama maelekezo ama instruction kupitia neno lake Mwenyezi Mungu, na ambayo ilikuwa ni ahadi ilikuwa imepewa wana wa Israeli kupitia baba yao Ibrahimu na baba wetu wa imani. Na unaona pale Musa wanapata kupendelewa. Kwa sababu gani? Hawakuondoka tu wakafanya tu jinsi mioyo yao ilivyotaka, jinsi fikra zao zilivyotaka, lakini walipata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Umwaka fuata neno la Mungu jinsi linavyokuelekeza. Umwaka sikiza jinsi Mungu anakuzungumzia kupitia watu mbalimbali, kupitia hilo neno lake, na kisha fuata hayo maagizo, na Mungu utapata kipendeleo mbele zake Mwenyezi Mungu. Mungu atakupenda na chochote kile utakachokifanya utapata kinafanikiwa, utapokea kibali mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ukipokea kibali mbele zake Mwenyezi Mungu utapata ya kwamba hata wanadamu watakupa, yani watakupendelea. Ninapomalizia, angalia pale katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47 inasema, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimpendeza Mungu, kwa sababu walimtii Yesu Kristo. Alipokuwa anaondoka aliwaambia, msiondoke Yerusalemu hadi wakati nitakapowatumia msaidizi na ambaye ni Roho Mtakatifu. Hawa ni mitume na walisubiri pale, walitii yale maagizo na wakapokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Na unapopokea Roho Mtakatifu wa Mungu ni kana kwamba ni kibali umepokea. Kwa hivyo kila Mkristo ambaye amejazwa na Roho wa Mungu na kila wakati anatembea kumpendeza Mungu, utapata kuna kibali tu kinakuwa juu ya maisha yako. Mungu anakupendelea. Na unaona hawa mitume wakimsifu Mungu kwa pamoja na pia wakapendeza watu wote. Kwa sababu gani? Walipendelewa na Mungu, kwa sababu walisikia neno lake na wakalitii lile neno lake Yesu Kristo. Wasubiri wapewe msaidizi na ambaye atawapa nguvu na kuwawezesha kuhubiri hii Injili katika mataifa yote ulimwenguni. Na unaona pale waliendelea kumsifu Mungu, yani walitenda yale ambayo yalimfurahisha Mungu. Na pia Mungu anatuambia tuishi na amani na watu wote, tutafute kuishi na amani na watu wote. Pia unaona hawa mitume waliwapendeza watu wote, na Bwana akalizidisha kanisa Kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliyatii maagizo yake Mwenyezi Mungu na kibali chake kikawa juu yao, wakapendelewa na Mungu, maana walitii na Roho Mtakatifu akawajaza, na mitume waliendelea kukua, lile kanisa liliendelea kukua kila siku. Vivyo hivyo na maisha yetu kama Wakristo tunastahili kuwa tunakuwa zaidi, na tunastahili kuwa tunapendeza watu wote. Na utapendeza watu wote kivipi? Wakati unazitii maagizo yake Mwenyezi Mungu. Na pale Mungu anapokupendelea, wanadamu hawana lingine ila tu kukupendelea, ila tu kukupenda tu. Hata wakati unaingia kuhubiri hiyo Injili, na hata kwa walevi wanaketi chini wanasikiliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekupendelea. Unachohitaji ni kutii maagizo yake Mwenyezi Mungu huu mwaka 2022, na utapata kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Mungu atakupendelea, na atakapokupendelea hakuna chochote kile kitakuwa kigumu katika huu mwaka wa 2022, na utatenda yote kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ni asante Baba kwa neno lako siku ya leo. Baba, umetufunza kwamba tukazitii sheria zako, tukatii maagizo yako, na kwamba kibali chako kitakuwa juu yetu, kwamba utatupendelea. Na unapotupendelea Mfalme, hakuna yule ambaye atakayetupinga, hakuna yule ambaye atakayetuchukia, maana njia zetu zinapokuwa sawa na wewe, maana hapo ndipo kutii maagizo yako unafanya kila mwanadamu, hata maadui zetu, wawe na amani na sisi. Na tunapoishi katika amani, tunapata kipendeleo, tunapata amani na kibali, na tunatenda makuu. Na pale ulimwengu unatambua ya kwamba unaanza kufunuliwa kwa watu ama watoto wana wa Mungu kupitia kipendeleo. Mfalme wetu na Mungu wetu, mahala tumekosa kutii maagizo yako, katusamee Mungu wetu. Baba, katusamee Mungu wetu, katusamee mfalme wetu. Mahala tumeenda kinyume neno lako, katusamee. Na kuanzia siku ya leo Baba, tuko tayari kutii maagizo yako, na ili tupate kibali chako juu ya maisha yetu. Mfalme wetu na Mungu wetu, tuwezeshe katika yote, tutayaacha yote mikononi mwako. Enda ukatuongoze Baba katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji. Kama huja subscribe kwa YouTube channel, tafadhali subscribe Benson Mwanza, na kisha utakuwa unapokea ili neno lake Mwenyezi Mungu kila siku. Naitwa Benson Mwanza, kwa heri kwa leo, nakupenda sana.